Wanasema watu wametufundisha, ukiaju na mpumbavu na wewe utakuwa mpumbavu. Serikali ya CCM haina muda wa kupambana na wapumbavu. Serikali ya CCM muda wake ni kutengeneza hoja, kujibu ambayo hayaendi vizuri. Chama kimeelekeza serikali kisimamishe mikopo kwa sababu za kupitia mikopo ile ili iweze kuleta tija na ufanisi. Kwa hiyo muda si mrefu, Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo ile itaendelea kutoka baada ya kutolewa maelekezo na Waziri Mkuu mwezi huu, Mungu ikimpendeza. Kwa hiyo watu hawa hawajielewi wala hawafahamu. Hili naomba niliweke wazi kwamba mikopo itaendelea kutoka muda si mrefu, na mpaka sasa hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, halmashauri ya jiji la Tanga ishawekeza mikopo bilioni 3. Yaani kipindi hiki cha kuzuia mikopo tumeweka bilioni 3 zinawasubiri wananchi ili tuje tuwakopeshe. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumza kuhusu hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya, Mheshimiwa Mwenyekiti, inafanya kazi na madaktari bingwa pale wamepelekwa na wanasaidiana na hospitali ya mkoa ya rufaa ya Bombo. Kwa hiyo huduma zote zinaendelea kama kawaida. Wanawake wanajifungua pale, wazee wapo pale, wakina mama na watu wengine, watoto wanahudumiwa pale. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na tuna mpango wa kuimarisha miundombinu ya kupeleka barabara ya lami kuelekea hospitali ile ya wilaya ili iweze kufikika. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Mwenyekiti, Dr. Samia Suluhu Hassan tangu aingie madarakani, halmashauri ya jiji la Tanga imenufaika kupata bilioni 20 kutoka serikali kuu ndani ya miaka mitatu. Bilioni 5 na milioni 58 zimepelekwa katika elimu ya msingi. Bilioni 5 na milioni 99 zimepelekwa elimu ya sekondari. Bilioni 3 na milioni 910 zimepelekwa katika upande wa afya. Bilioni 5 na milioni 142 zimepelekwa katika miradi mikakati. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Mheshimiwa Mwenyekiti, hii bilioni 20 ni ongezeko la asilimia 184 ambayo ilikuwa fedha zilizotolewa bilioni 11 mwaka wakati wa awamu ya 5. Hii ni kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan chini ya Mbunge Ummy Ally Mwalimu na baraza la madiwani la jiji la Tanga. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Mheshimiwa Mwenyekiti, wanapita hapa wanamtukana Mheshimiwa Rais, lakini ni kwa sababu hawajafunzwa na wazazi wao, hawajui nafasi ya rais, hawajui nafasi ya Mheshimiwa Rais. Rais ni mamlaka makubwa, uwezo mkubwa, lakini ni mcha Mungu, ni mwelewa, anawaacha kwa sababu wanasema watu wametufundisha, ukiaju na mpumbavu na wewe utakuwa mpumbavu. Serikali ya CCM haina muda wa kupambana na wapumbavu. Serikali ya CCM muda wake ni kutengeneza hoja, kujibu hoja, kueleza ilani, kutekeleza ilani kwa maslahi ya wananchi wa jiji la Tanga na Watanzania kwa ujumla. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala! Kidumu chama dume! CCM oye! CCM safi!
Tanga zote zimeguswa katika nyanja za kimaendeleo.
Ah, imekolea hiyo.
Ilani ya Chama cha Mapinduzi imetoa mwelekeo na majawabu na kutatua kero. Ilani ya uchaguzi ya CCM 2020 2025 imetueleza namna ya kuyatatua majawabu ya Tanzania. Imetueleza namna ya kupata ajira kwa vijana wasiokuwa na ajira. Imetueleza namna ya kujitolea kwenye miundombinu. Tunakuja kujibu watu wadogo namna hii. Mtu ananuka moshi wa bangi tuje tumjibu? CCM oye! Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Ya Rajabu.
Ni kukosa adabu. Kama utapeli wa mheshimiwa mwenyekiti wa CCM wa mkoa ni kumuomba shida zako akakutimizia, basi Allah atamlipa kwa utapeli huo. Kama utapeli wa mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Tanga kusimama kidete kuhakikisha Tanga inabadilika kwa maendeleo, basi Allah atamlipa mwenyekiti wa mkoa.
Nataka kuambieni, mimi nilikuwa mwalimu wa upinzani, hata Rashid Jumbe mimi ni mwalimu wake. Ndugu zangu, hoja za upinzani hazipo tena. Tulisema Watanzania wanahitaji serikali itakayojenga uchumi imara wenye maslahi kwa Watanzania wote. CCM imejenga uchumi imara wenye maslahi ya kwa Watanzania wote chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tukasema tunahitaji serikali itakayohakikisha huduma za kina mama wajawazito zinapatikana bure bila malipo. Odomu Mwalimu chini ya Wizara ya Afya, Dr. Samia Suluhu wamelisimamia hilo. Kina mama wajawazito wanakwenda kliniki bure. Lakini niendelee la tatu, najua dakika nilizopewa. Mheshimiwa, naambiwa eti Odo mume wake hamjui, ana watoto wawili, sijui huyu aitwa Joni, huyu aitwa Juma. Hoja za kipuzi. Mume wa Odo alikuja omba kura hapa.
Rais bora, rais shupavu, jike la Simba Samia Suluhu Hassan. Samia anaingia madarakani, anawaambia njoeni wapinzani wote tukae meza moja, semeni mnataka nini? Oh, mikutano ya hadhara tumefungiwa, sisi tunataka nini? Akawaambia kuanzia leo mikutano ya hadhara nimeifungua, tambeni kama Slay Tanzania. Dr. Samia Suluhu Hassan. Wanapewa fursa hiyo baada ya kunadi sera, wanamtukana Samia Suluhu Hassan. Mwenyekiti anasema Muislamu kumtukana Muislamu mwenzie huo ni ukafiri. Samia huyu huyu ndiyo mwanamke wa kwanza anakwenda Kenya kumtizama Tundu Lissu baada ya kupata kupigwa risasi. Jike la Simba Samia Suluhu Hassan. Samia huyu huyu anamwambia mtoeni Mbowe aje uraiani, aje kula starehe. Matokeo yake anakuja kumtukana Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wananchi, kaeni mjifikirie, kwa nini wapinzani wanatukana? Kwa sababu kero zote CCM wamezimaliza. Hawana hoja ya kusema kuisema CCM, hoja hizo hazipo. Tuliingia sisi halmashauri, na waomba watu wa Tanga msichague upinzani. Na kwa nini msichague upinzani? Tulikuwa na mbunge halmashauri, tukawa na madiwani chini ya halmashauri. Musa Mbaruku akiingia, Rashid Jumbe anatoka. Vikao havifanyiki, ni fujo. Tanga ilikuwa haiendelei, fujo mpaka fujo. Leo watu wa Tanga wamefanya maamuzi, diwani hata mmoja wa upinzani hayupo, kwa sababu watu wa Tanga sio wajinga, walitulipa yale tuliyofanya 2015. Mmechaguliwa kuingia halmashauri ya Mtaki, leo mpewe diwani wa kazi gani? Mkafanya nini kule? Kwa hiyo niwaombeni vijana wenzangu, kama wanataka mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti anapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi. Akiwa na shida atakwenda kwa diwani, ikishindikana mkuu wa wilaya yule pale, ikishindikana kwa mkuu wa mkoa. Wewe wakafu na Chadema na ACT unakwenda kwa nani? Sita tujiulize, watakwenda kwa nani? Weka pembeni, chagua Chama cha Mapinduzi. Waheshimiwa, nataka niwaambie wapinzani Tanga tulipewa nafasi. Watu wa Tanga sio wabaya, tulizungumza nao na wakatuelewa, wakasema chukua nafasi, lakini nafasi ile tuliichezea na tulishindwa kuongoza. Kwa hiyo wapinzani Tanga hakuna tena nafasi ya kupewa waongoze Tanga. Mlitupa tukashindwa. Kwa hiyo tunawaambia wapinzani, mkimvaa Samia Suluhu Hassan na sisi tutawavaa. Atakayemvaa Odo Ummy tutamvaa, atakayemvaa Kibati tutamvaa. Ukimvaa bonge la mwenyekiti Rajabu, na sisi tutakuvaa.